Kuna watu waliamini BBT ililetwa kwa sababu ya vijana wasomi peke yao. Kuna watu wakaamini BBT imeletwa kwa sababu ya kundi fulani la vijana. Lakini kumbe humu tukiwatizama walemavu tumo, tukiwatizama kina mama tumo, tukitizama vijana wa darasa la 7 tumo, vijana wa vyuo na maeneo mengine pia. Maanake huyu mama ni rais wa watu wote, mpigeni makofi, nimewambieni kweli. Na katika hili Mheshimiwa Rais ametenga heka 162,492 kwa sababu yetu vijana. Heka hizi ni za kwetu. Mmeeleza hapa kila mmoja anakwenda kwa heka ngapi ngapi? 10 10. Na mambo mengine yanafuata. Na hapa nitoe wito ama sijui niitake Wizara ya TAMISEMI. Bahati nzuri hivi karibuni ilitoka ripoti ya CAG, sote tunajua, si ndio? Na ripoti ya CAG ikaonesha kwamba kuna upotevu mkubwa wa fedha za mikopo ya halmashauri. Kweli si kweli? Kuna fedha zimepigwa hivi, kuna fedha zimekwenda hivi. Waziri Mkuu juzi akasimamisha ule mchakato, ule zoezi. Maanake kwa sasa fedha hazitoki. Na kama fedha hazitoki, kuna mabilionea kesho kutwa wanatoka hawa. Na kuna vijana wengine wapo mtaani huko, nao wanatamani kuwa mabilionea katika sekta nyingine mbalimbali. Jumuiya yenu ya vijana ndio jumuiya inaweza kuwasemeni. Kwa hiyo mimi nasema kwa niaba yenu, tuitake Wizara ya TAMISEMI. Tayari Mheshimiwa Waziri amesimamisha hili zoezi, maana yake hakuna kinachoendelea. Kuna mabilionea mtaani na kwenye BBT wanatamani kuendelea kukopa fedha ambazo zinatolewa na halmashauri. Kuharakiza mchakato wa kuwatafuta wadau, kukaa nao, na sisi Umoja wa Vijana tupo tayari katika kuonesha namna bora ya kuweza kukopa fedha hizi ili mabilionea hawa waliokuwepo mbele yangu na wale kule nyuma na maeneo mengine Tanzania waweze kuendelea kukopa fedha hizi. Kwa hiyo kuna fedha zinaitwa Samia Scholarship. Mimi nimewatembelea baadhi yao. Niliwahi kumtembelea kijana mmoja yuko Mvomero, Morogoro, na niliwahi kumtembelea kijana mmoja yuko wilaya ya Kilosa, mkoa wa Manyara. Ni vijana ambao wako katika hali duni kabisa, lakini Rais Samia amewaona. Sasa nasemaje? Nasemaje? Na nyinyi mnaweza kupata Samia Scholarship. Pigeni kitabu ndugu zangu. Mbali na vijana wa BBT, wapo vijana wa Samia Scholarship, wapo vijana wengi. Mheshimiwa Rais mkono wake umewafika. Katika mawilaya na mikoa, mimi ninao wasaidizi wangu, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya. Sijui kama umoja wa vijana hapa ulishawahi kufika au bado, ama umewahi kufika baada ya kusikia mimi nakuja. Nitoe wito kwa jumuiya yangu pendwa, kama hatuna kazi ya kufanya, mnadhani hatuna kazi za kufanya? Kazi za kufanya zipo, ndio hizi hapa. Ili tuache majungu, fitina na mambo mengine, kazi za kufanya ndio hizi. Kwa hiyo hawa vijana waliokuwepo katika maeneo yetu, mikoa na wilaya, wasitembeleeni kuwasikiliza changamoto zao, ni kazi zetu. Ndio maana mimi nimetumwa hapa, basi amuone akijisikia hivi, mimi natoka mimi huko taifa na kuja mimi. Kwa hiyo katika mikoa na mawilaya nitoe wito Tanzania nzima, vituo viko maeneo 13 na kukumbuka, wawatembelee vijana wa BBT, wawasikilize shida zao, changamoto zao. Kama hakuna basi walau tupate kubadilishana mawazo na wao.
Waambie kaka penzi la mama aliishi.
Leo hapa wakati mwenyekiti anaongea alinipiga kitu kizito. Aliniambia, mwenyekiti, jaribu kuwatizama. Nikageuka nyuma, wabunge wakaniambia, bwana mwenyekiti usihofu, sie tupo. Wabunge nawashukuruni sana, maana nilikuwa najitafuta nitapita njia gani. Vijana wenzangu wanaimba kawaida, afu baadaye mwenyekiti kashanipiga kitu kizito, mimi nabaki tu au unajua. Nawashukuruni sana ndugu zangu wabunge wa vijana kwa kunisaidia kwenye changamoto hii. Mwenyekiti, lakini nawe nakushukuru, ndio kazi zetu kuwasemea vijana wenzetu. Na unapopata fursa ya kuwasemea vijana usiache kuwasemea vijana wenzetu. Mwisho nikupongezeni vijana wenzangu wa BBT.
Mmenitembeza mimi siku zote nilikuwa najua hii inaitwa greenhouse. Na sio peke yangu nami. Tuko wengi. Yaani tunajua hii inaitwa greenhouse. Kumbe leo nafika na hii haitwi greenhouse, inaitwa screen house. Unaona wengine wanaguna huko. Hatujui, sisi tunajua hiyo greenhouse. Ikabidi nipewe taaluma, kuna tofauti kumbe baina ya greenhouse na screen house. Inaonyesha ni kiasi gani mmeiva. Hongereni sana, jipigeni makofi. Sasa mwezi mmoja tu hali hii, je, ikifika miezi minne si mtakuwa mnaunguza? Yaani mtakuwa mshikiki na waona ni hivi. Wale mabwana shamba wajiandae, tuna mabwana shamba wengine, jipigeni makofi na waambieni ukweli.
Wazo la kuwajumuisha vijana kwenye mapinduzi ya kilimo ni wazo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mara baada ya kuwa rais mwaka 2021 alitangaza kwamba kilimo kuwa kitakuwa kipaumbele chake. Akatangaza kuongeza bajeti kwenye kilimo na akatuelekeza sisi kama Wizara ya Kilimo tuhakikishe kwenye uwekezaji huo vijana na wakina mama wanakuwa kipaumbele. Sisi kama wizara chini ya Mheshimiwa Mohamed Bashe tukatengeneza Building a Better Tomorrow. Programu hii ilianza na tathmini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tulifanya tathmini. Tulifanya tathmini kwa nini kilimo hakijaanza leo Tanzania? Kwa nini vijana hawashiriki? Tathmini ile ambayo ilifanywa kwa kati yetu sisi, sekta binafsi na vijana wenyewe kwa muda wa zaidi ya miezi mitatu, walikuja na taarifa ambayo ilibainisha mambo kadhaa. Walisema vijana hawashiriki katika kilimo kwa sababu kwanza hawana ardhi, hawamiliki ardhi, na hata wale ambao wanalima, wanalima aidha kwenye ardhi za ukoo au za familia. Na vijana hawa ambao hawana ardhi wanazeeka wakiwa hawana ardhi. Kwa hiyo suala la umaskini, wazungu wanasema mnatengeneza vicious cycle of poverty. Mtu anazaliwa hana ardhi, anazeeka hana ardhi. Hiyo ni sababu ya kwanza walioibainisha watafiti wale. Sababu ya pili walisema vijana hawana hamasa ya kushiriki kwenye kilimo. La tatu walisema vijana wanahitaji kilimo lakini cha teknolojia. Hawataki kulima kilimo kama walichokiona. Vijana wengi ambao walipata bahati ya kwenda shule kusoma, adhabu waliokuwa wanapewa ni ya kilimo. Kwa kilimo hakikuwa kitu kizuri sana kwao. Kwa walihitaji hamasa. Lakini jambo jingine ambalo lilibainishwa kwenye taarifa ile ilikuwa ni masoko. Vijana wengi walikuwa hawapendi kulima kwa sababu wamekuwa wakipita barabarani wakiona nyanya zinaoza. Wamekuwa wakipita barabarani wakiona vitunguu vinaoza. Lakini siku zozote hata picha wanazoziona kwenye magazeti za wakulima ni za watu waliochoka sana. Hiyo ni tathmini ambayo ilionyeshwa. Sasa sisi tukatengeneza program. Programu yetu kwanza inampa kijana utaalamu kwa kuzingatia teknolojia ya sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekupitisha kwenye screen houses hizi. Tumekuonyesha jinsi gani kijana sasa anaweza kutengeneza miche mwenyewe na akaenda kulima. Lakini pamoja na kutengeneza programu hii ambayo imejikita kwenye teknolojia, vijana watakaomaliza hapa watapewa ardhi kwa kumilikishwa. Watapewa ardhi isiyozidi ekari 10 kulingana na zao, na watamilikishwa ardhi hiyo. Kwenye jambo hili tuna different school of thoughts, tuna mawazo tofauti na inakubalika. Kwenye programu yoyote unaoandaa, sisi kama serikali tumezoea kuwa na mawazo tofauti. Kuna kundi linalosema kwa nini uwape vijana ardhi baadaye wakizeeka? Na sisi tunasema akizeeka azeeke nayo. Kwa nini tuwe na wazee wasiomiliki ardhi? Na kwa nini ardhi mzee akinunua kwa mafao ya kustaafu? Kama tunasema nchi yetu ina ardhi kwa ajili ya kilimo, ni lazima mwananchi aone manufaa ya ardhi husika. Kwa kwanza tunawapa ardhi kwa sababu ni program maalumu ya kuhakikisha vijana na wananchi wanamiliki ardhi kwa ajili ya kilimo. Lakini tunawamilikisha ardhi ili tuweze kuwapatia nguvu ya kutafuta mitaji wakati wa utekelezaji wa program.
Kwa hiyo mpaka sasa tumesema tunaendelea kupokea mawazo, lakini bado mawazo ya kuwakabidhi ardhi vijana ni wazo ambalo tunadhani kwa tathmini tuliyoifanya hadi sasa ni wazo linalostahili kutekelezwa sasa.